Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tupo hapa katika kuendelea kuleta taarifa mbalimbali na kuhakikisha tunazidi kufanya vitu vilivyo bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Yes, naona mambo yanazidi kuwa moto kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa njia na jitihada nzuri za mapromota, mambo yanazidi kuwa moto, yanazidi kuwa juu kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa idara na jitihada nzuri za mabondia wao wenyewe, kuendana na jitihada nzuri za commission ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC ikishirikiana na Baraza la Michezo Tanzania BMT, bila kusahau wizara yetu ya michezo Tanzania. Kazi kazi. Bana, hapa kilichonileta siku hii ya leo ni katika kukuletea top 20 bora ya mabondia Tanzania kupitia mtandao wa Boxer Record duniani. Top 20. Tunaposema top 20, yani tunamaanisha mabondia bora 20 Tanzania na viwango vyao vya ubora katika mtandao wa Boxer Record duniani. Ushaona maana. Kwa hiyo kuendana kadri wanavyozidi kufanya vizuri, lazima uhakikishe na uzuri wa rekodi zao. Unaweza kusikia bondia mzuri ana jina kubwa, lakini akawa na rekodi ambayo hairidhishi, rekodi ambayo haipo katika viwango vya ubora wa mchezo huu wa boxing za kulipwa kupitia mtandao wa Boxer Record duniani. Hii top 20 ni ya mabondia bora wa hapa hapa nyumbani Tanzania katika uzito mbalimbali tofauti. Umeona maana. Tunaanza bondia namba 1 anayeshika rekodi ya juu kwa rekodi yake kuwa kubwa kuliko mabondia wote hapa nyumbani Tanzania, bondia Fadhili Manjia Stopa ndio anashika namba 1 akiwa na nyota 3.5 katika mtandao wa Boxer Record duniani. Tunaenda namba 2 inaenda kwa bondia Ibrahim Class King Class Mawe kutoka kule kwa Habibu Master Kinyogori akiwa na nyota 3.5 sawa na bondia Fadhili Manjia kutoka uwanja wa Kivita kwa kocha Master Kwame. Ibana, maeneo ya Mburahati kule. Ibana kazi kazi. Kwa hiyo namba 2 ni Ibrahim Class. Tunaenda akiwa na nyota 3.5. Tunaenda namba 3 ni bondia Abed Zugo kutoka kule Zugo Gym mitaa ya Gongo la Mboto kazi kazi. Huyu Abed Zugo bondia mzuri, tunaweza tukasema ndio Mike Tyson wa Bongo, ana nyota 3.5 sawa na Fadhili Manjia sawa na Ibrahim Class. Tunaenda namba 4 ni bondia Hassan Mwakinyo ana nyota 3. Tunaenda namba 5 ni bondia chipukizi anayekuja kwa kasi sana kutoka Mafia Boxing Promotion, si mwingine ni Ibrahim Mafia Kaskazi. Tunaenda namba 6 ni Juma Ramadhan Choki. Bana, katika mabondia wa moto ambao yani muda wote wa moto, yani kulaleki, yani wa moto sana. Na kazi zake zinaeleweka, zinaonekana kuendana na jinsi alivyo moto katika kipindi hiki cha sasa. Yani yupo katika prime, kwa maana hiyo ana kasi na spidi inayoeleweka na inayotakiwa kwa bondia mzuri. Huyu ni Juma Ramadhan Choki, anashika nafasi ya 6 akiwa na nyota 3 katika mtandao wa Boxer Record. Tunaenda namba 7 ni bondia Salim Jengo kutoka Tanga. Huyu bondia anashika nyota 2.5, Salim Jengo, au kwa jina lingine wanamuita Salim Tango. Tunaenda namba 8 ni bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania GWTZ, ni Selemani Kidunda, anashika nyota 2.5. Tunaenda namba 9 ni bondia Toa Kasim Kiduku, mzee wa Makodinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, anashika nyota 2 katika uzito wa kati, middleweight. Tunakwenda yani Selemani Kidunda na Toa Kiduku wote uzito wao mmoja, lakini katika uzito wa kati, yani tunaweza kusema Selemani Kidunda ndio bondia namba 1 kwenye uzito wa kati, lakini kwa mabondia wote Tanzania yeye anashika nafasi ya 8. Toa Kiduku anashika nafasi ya 9. Tunakwenda hapo namba 10 ni bondia anaitwa Fikiri Salum Muhammad, ana nyota 2.
Na kwenda namba 11 ni bondia ambaye ni wa moto sana, si mwingine ni Nasib Ramadhan aka Pacman Kulaleki, yuko spidi, zao moja kutoka kwa mzazi Respect, mitaa ya Mabibo, mtoto wa Manzese huyu, kazi. Tunatoka hapo tunaenda namba 12 ni Emmanuel Mwakyembe kutoka Sifa Boxing Club maeneo ya Manzese kwa kocha Ed Boy, kazi. Kwenye mtandao wa Boxer Record ana nyota 2, akiwa Tanzania nzima anashika nafasi ya 12. Tunakwenda namba 13 ni Hamisi Msondo, huyu ana nyota 2. Tunakwenda namba 14 ni Lona Jafet, ambaye na mwenyewe ni bondia wa moto, yuko spidi, ana nyota 2. Tunatoka hapo tunakwenda namba 15 ni Jose Mwegwisa. Huyu ni bondia kutoka Mbeya ambaye yuko spidi sana, ni wa moto sana kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri anavyozidi kufanya kazi nzuri kutoka kwa makocha wake na management yake, kazi yake inaonekana, ana nyota 2. Tunatoka hapo tunaenda namba 16 ni Richard Mtangi. Huyu ni bondia ambaye yuko chini ya gym ya Mafia Boxing Promotion. Kazi yake nzuri inaonekana, ni wa moto na ni mzuri kwa waleki. Natoka hapo tunaenda namba 17 ni Ton Rashid kutoka kule Mbezi Boxing Connection kwa kocha Amoma, bondia mzuri, yuko fresh, kazi yake nzuri inajulikana na inaonekana. Natoka hapo namba 18 ni Goodluck Mrema, ana nyota 2 katika mtandao wa Boxer Record kwa hapa nyumbani Tanzania, namba 18. Tunakwenda namba 19 ni Mubaraka Denso Ramadhani Kaskazi, ana nyota 1.5. Na kwenda hapo namba 20 ni Abdu Zugo. Bana, huyu ni kaka yake Abed Zugo, ambaye naye katika mtandao wa Boxer Record anashika nyota 1.5. Hii ndio top 20 ya mabondia bora hapa nyumbani Tanzania. Kama wewe ni bora, inabidi ubora wako uonekane, lazima uonekane kupitia mtandao wa Boxer Record duniani, vile vile uonekane kupitia katika ubora wako kwa kulinganishwa na mabondia wengine hapa nyumbani Tanzania, ndio tutajua ubora wako. Unaweza kumsikia bondia ana jina kubwa, umeona maana, lakini katika mtandao wa Boxer Record ukiangalia rekodi yake haina ubora kuendana na jina kubwa alilonalo. Kwa hiyo bana, mabondia fanyeni kazi, muwe na majina makubwa, vile vile muwe na rekodi nzuri. Usiwe na jina kubwa rekodi hamna. Kuna mabondia wengine wenye majina makubwa sana katika mtandao wa Boxer Record lakini hawamo, kama vile Abdallah Paz Dullah Mbabe. Ukiangalia kwenye mtandao wa Boxer Record hayupo, hata kama yupo anakuwa chini sana. Toka hapo kuna Mfaume Mapafu ya Mbwa kwenye mtandao wa Boxer Record hayupo, lakini vile vile ni bondia mzuri, lakini rekodi yake iko chini. Wakina Maono Ali, Paulo Kamata, Juma Misumali, wakina Huseni Taba, umeona mabondia wengi wazuri wenye majina makubwa, lakini ukiangalia katika mtandao wa Boxer Record viwango vyao viko chini sana ukilinganisha na ukubwa wa majina yao. Bana, kwa hiyo inahitajika mabondia mfanye kazi kuendana na ubora wa majina yenu, vile vile na ubora wa rekodi zenu. Bana, kazi kazi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo nikiripoti kutoka hapa UKC TV. Hakikisha unaendelea kufuatilia kujua rekodi za mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania ziko wapi, zinavyopanda, zinavyoshuka, uweze kujua bondia mzuri nani, bondia ana kiwango gani. Ushaelewa bana. Hatusemi hawa mabondia wenye majina makubwa sasa hivi hawapo katika viwango vya ubora duniani, mtandao wa Boxer Record, kwamba wameisha. Hapana, wakifanya kazi nzuri ikionekana wanarudi kwenye ubora. Ukicheki Hassan Mwakinyo huwa anashuka, lakini vile vile anapanda kadri anavyozidi kufanya kazi. Umeona maana. Lakini vile vile na hawa mabondia wengine nao wakifanya kazi nzuri vile vile watarudi kwenye chart na ubora wa kawaida. Next time utamsikia yupo kwenye top 10, top 20, umeona top ngapi? Ushaona kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri unavyozidi kufanya kazi nzuri na kuonekana ubora wako. Hayo ni machache nikiripoti kutoka hapa UKC TV. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, wabariki wana michezo wa Tanzania. Amin. Kwa niaba ya wadhamini wetu, wauzaji wa vifaa vya michezo Aina yote ya mashine za mazoezi. Alpha Fitness Store wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza, kwa namba 0784 59 16 18. Ebane, mpigie simu mhudumu aweze kukupa kitu unachokihitaji kwa ajili ya mazoezi, kitu chochote unachokihitaji kwa ajili ya training za boxing, aina yote ya mazoezi ya kumweka fiti mwanadamu katika hali nzuri. Mashine zote zinapatikana pale. Piga namba hii utapata huduma yako popote pale, muda wowote, wakati wowote, saa yoyote. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.